Now, a section of coastal leaders have defended Social Health Insurance Fund, dismissing the opponents of the new scheme as trying to hoodwink Kenyans. Speaking at Jomo Kenyatta Primary School grounds in Msambweni, Kwale County, Sports and Youth Affairs Cabinet Secretary Salim Mvurya highlighted that SHA is functioning effectively, provided the patients are registered. He stated that the government's agenda is to uplift the likelihood of Kenyans, the livelihoods of Kenyans, but unfortunately, some cartels are trying to create barriers.
Utazisikia hapa za walimu wale ambao wanaambiwa hawana cheti.
SHA inasema itaenua ile serikali ambayo Mama Achani ametengeneza hapa Kingwede. Mimi imenisaidia na wewe itakusaidia wakati umejisajili. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ako na ajenda nzuri ya kusaidia Mkenya, lakini tatizo hapa katikati kuna wakora, kuna makatel ndio wanayotatiza hii maneno yote, wanayotatiza hizi ajenda za serikali kwa sababu ya self interest.
Nataka tufanye bidii hata zaidi, maana swala la SHA ndio linasimamia matibabu. Hali zetu bado ni duni. Kwa ushirikiano wa county government, Fatuma Achani akafungua hospitali nyingine pale ambao matibabu yanasimamiwa na SHA. Vitanda ni visafi, hospitali ni safi, huduma ipo na matibabu yanapeanwa kupitia mpango wa SHA. Hospitali ya Lungalunga, hospitali za Kinango, huduma ile ipo.